Ulicho nacho au nguvu ulionayo. Kufanikiwa kutokea kwenye chanzo au nguvu ulionayo. Au siku moja Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi? Akasema nina fimbo, fimbo mkononi. Tufanye hicho ndo chanzo ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kufanikiwa kutokea kwenye chanzo au nguvu ulionayo au fimbo ulionayo. Tufanye fimbo kama ndo mtaji wako au nguvu ulionayo ndo kama mtaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba unisomee andiko la Zekaria sura ya 4 mstari wa 10. Zekaria sura ya 4 mstari wa 10. Zekaria sura ya 4 mstari wa 10. Naomba tuende haraka haraka hapo. Nikisema tu andiko unakuwa huko sharp kweli kweli, mtu wa Mungu. Shikilia hata hivyo tu, some mtumishi wa Bwana. Hiki wewe shikilia hiki hivi. Unaweza kusoma hata hivi. Weka hiyo hapo. Haleluya. Yes, sasa nitakupa elimike kweli kweli. Unajua hapa na rekodi pale. Usiniharibie kipindi changu. Amen. Zekaria sura ya 4 mstari wa 10.
Anasema, maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kumbe watu wanaanzia kwenye mambo madogo. Watu wanaanzia wapi? Kwenye mambo madogo, kwenye mitaji midogo. Huwa wanaanzaga hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo usidharau mtaji ulionao, wazo ulionalo. Mungu atusaidie sana. Unapaswa kuanzia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana sasa? Nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Maana yake haupaswi kudharau nguvu ulionayo. Haupaswi kudharau wazo ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama Biblia yenyewe inatambua kwa habari ya mtu kuanzia kwenye jambo dogo au kwenye wazo fulani ambalo yamkini watu wengine wanaona huyu naye anafanya nini. Maana yake kuna neema pia katika kukuza hivyo vitu vidogo. Kuna neema pia katika kukuza hivyo vitu vidogo vilivyoanza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Isaya, anasema mdogo atakuwa elfu. Naomba utafute hiyo Isaya. Ni Isaya ngapi hapo? Anasema mdogo atakuwa elfu. Naomba tusome hilo andiko. Anasema mdogo atakuwa elfu. Mdogo atakuwa elfu. Haleluya. Mdogo atakuwa elfu. Naomba tuende haraka haraka hapo ili tuokoe muda. Mdogo atakuwa elfu. Ni ipo kwenye Isaya hapo. Mdogo atakuwa elfu. Isaya ngapi? Isaya 60 22. Isaya 60 mstari wa 22.
Anasema mdogo atakuwa elfu,
mdogo atakuwa elfu
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
Na mnyonge atakuwa taifa hodari. Lakini namna alivyoanza, alianza katika unyonge, alianza katika udogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alianza katika unyonge, alianza katika udogo, lakini kadiri ambavyo anatembea katika imani, anaamini kwamba katika hiki nilichoanza nacho Bwana ataniwezesha. Ndio maana Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo yamkini unalo wazo fulani, unayo fimbo fulani, usidharau. Kama Mungu anaweza kumuuliza Musa, una nini mkononi?
Maana yake Mungu pia ili amuinue mtu, ili amsogeze mtu hatua fulani, anataka mtu ambaye tayari walau ana kitu, ana wazo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya mambo ambayo Mungu amekuwa akitembea na sisi mwaka huu tangu umeingia ni maarifa tu. Kama tunataka kufanikiwa 2026, Bwana amekuwa akiachilia maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kote ambako tunataka kufanikiwa, hatutaweza kufanikiwa nje na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na haya pia ni maarifa. Kuna mtu anawaza labda mpaka nipate mtaji wa milioni 10, mpaka nipate mtaji wa milioni 200, mpaka nipate mtaji wa milioni 50. Mwana wa Mungu, anza na nguvu hiyo hiyo, anza na mtaji huo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini uwe tu na uelewa au uwe na imani kwamba Mungu ana tabia ya kukuza vilivyo vinyonge. Ana tabia ya kuwainua watu walioanza chini. Anasema umuinua mnyonge, umuinua mnyonge na kumketisha pamoja na wakuu. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako usiogope kuanzia hapo ulipo, usiogope kuanza na hiyo fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Ibwage chini, mwambie ibwage chini hiyo fimbo. Kuibwaga chini maana yake ni kuanza kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuanza kufanya kitu. Unaweza ukawa umeishikilia tu hiyo fimbo muda wote, alafu unaangalia nje yako kwamba utafanikiwa nje yako. Kumbe Mungu anaamini sana uwezo aliokupa. Haleluya. Mungu anatambua kila mtu hapa kuna kitu amempa. Kila mtu hapa kuna kitu amepewa. Ndio maana tukiingia kwenye maombi hapa tuanze kumuuliza Mungu, hivi Bwana umempa nini huyu? Atakwambia huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu nimempa hiki. Kwa hiyo Mungu anataka uanzie hapo katika hicho alichokupa, aanze kukufanikisha, aanze kukuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumeona sasa hapa anasema mdogo atakuwa elfu, aliye mnyonge atafanyaje?
Atakuwa taifa.
Atakuwa taifa hodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko sawa sawa watumishi wa Mungu. Naomba tusonge songe mbele. Naomba pia tuangalie lile andiko la kwenye kitabu cha Waamuzi. Mungu anamwambia Gideoni, Gideoni anajiona ni maskini, lakini Mungu anamuona ni tajiri, ana nguvu, anaweza kuwaokoa ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome hiyo, na nafikiri ni kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 20 na ngapi pale, anasema malaika wa Bwana akamtokea Gideoni akamwambia, e shujaa, e shujaa. Alafu Gideoni anasema mimi ni shujaa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anamwambia e shujaa.
Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 11.
Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 11.
Anasema, malaika wa Bwana akaenda, akaketi chini ya mwaloni.
Malaika wa Bwana akaenda Yes.
Uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi.
Yes.
Mwabiezeri na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana yu pamoja nawe. Tunaona hili ni jambo la kwanza. Kumbe Mungu huwa anakuaga pamoja na watu wake. Mungu anakuaga pamoja Na watu wake.
na watu wake.
Katika namna hiyo hiyo uliyoshikilia fimbo kwenye kamtaji yako hapo, Bwana yuko pamoja na wewe. Kwenye wazo hilo hilo Bwana yuko pamoja na wewe. Anasema Bwana, kwa maana Bwana yu pamoja nawe. Katika namna yote unaoanza kufanya, yamkini ikiwa ni umeanza genge fulani, umeanza kutengeneza vitu fulani, biashara, bidhaa, Bwana yu pamoja nawe. Haleluya.
Amen.
Aisi hapo napata siri ya ajabu sana. Bwana yu pamoja nawe. Haleluya. Bwana yu pamoja nami. Emmanuel, Bwana yu pamoja nawe.
Amen.
Haleluya. Bwana hajakuacha. Bwana hatakupungukia. Na wewe unaweza ukataja jina lako kwamba Bwana yu pamoja na wewe fulani.
Bwana yu pamoja na mimi.
Naona wengine hawawezi kusema.
Bwana yu pamoja na mimi.
Haleluya. Hebu jiambie Bwana hatakupungukia Emmanuel.
Bwana hatanipungukia.
Bwana yu pamoja nawe Emmanuel.
Bwana yu pamoja nawe.
Haleluya. Anamwambia Bwana yu pamoja nawe.
Ikiwa Bwana yu pamoja nawe, anasema kwenye ile Warumi 8:31, tuseme nini basi juu ya hayo? Bwana akiwako upande wetu, nani atakayezuia biashara hiyo kukua? Nani atakayezuia huduma hiyo kukua? Nani atakayezuia wazo hilo lisizaliwe? Ikiwa Bwana yu upande wako, ikiwa Bwana yu upande wetu, nani atakayezuia hilo wazo lisizaliwe kitu fulani? Haleluya, haleluya. Endelea hapo, mtumishi wa Bwana.
Anasema Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
mbona mambo haya yote yametupata?
Mbona mambo haya yote yametupata? Gideoni, shida sio mambo yaliyowapata, ni wewe hujui. Ni wewe Gideoni haujainuka mpaka malaika anaanza kukusisitiza inuka sasa, mtaendelea kuteswa mpaka lini? Halo.
Amen.
Umasikini wa kwenye ukoo wenu utatoka lini kama hautaanza na ulicho nacho? Fedheha kwenye familia yenu itaisha lini kama wewe hautainuka? Sasa Gideoni anajaribu kumsingizia nani? Bwana. Kama kweli uko pamoja na Bwana tunaendelea na mateso. Mungu naye anamtazama Gideoni ainuke. Haleluya. Mungu anakutazama uinuke.
Amen.
Fedheha haitaisha kama hautainuka.
Amen.
Dharau hazitaondoka kama hautaanza na hicho hicho ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeona pale mwanzo kwamba Mungu ana tabia ya kuvikuza vitu. Haleluya. Mungu ana tabia ya kuvikuza vitu vya watoto wake, vya wana wa Mungu. Umeanza biashara fulani inakuwa ni turn around ya kutoka kwenye umaskini. Umeanza wazo fulani inakuwa ni turn around ya kutoka kwenye kejeli mbalimbali ambazo yamkini mmekuwa mkikejeliwa. Na kuombea hiyo neema ya kuanza katika nguvu hiyo hiyo ulionayo katika jina la Yesu, na Bwana atakufanikisha na Bwana atakuinua, utakuwa elfu. Haleluya. Sema napokea hiyo neema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Gideoni hapa anaanza kumhoji malaika. Sasa we malaika, kama kweli mimi Bwana yupo pamoja na mimi, kwa nini maisha yetu yako hivi? Na mbinguni pia yamkini ni muda mrefu alikuwa anasubiri. Gideoni, wewe Gideoni ndio umekusudiwa kuanza. Gideoni ndio atakuwa aokoe ndugu zako, lakini Gideoni bado anasaga nini? Anapepeta ngano. Tena kwa Wamidiani wale. Kwa maana hiyo, yani Gideoni anapaswa awe boss fulani.